Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Shariff Majini, Facebook Sheikh Shariff Majini, Instagram Sheikh Shariff Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Aya, tunaingia kipindi cha maswali na majibu. Darwesh, utakuwa unawapelekea mic hiyo waweze kuuliza. Tulisema maswali 10, iwe ni ndoto, iwe ni jambo ambalo unahisi linakutatiza limekutokea, yasiwe ni mambo yako binafsi, ila liwe ni jambo ambalo litakuwa na faida kwa umma. Maswali na majibu.
Naitwa Tatu Ramadhani, natokea Sharif Shamba. Swali langu nauliza, napokuwa nalala usiku naota. Zamani nilikuwa nalala, nikilala naota ndoto zangu nazielewa kama kawaida, asubuhi naweza nikamueleza mtu, jamani nimeota hivi na hivi. Lakini sasa hivi nikilala, yani ndoto naota, lakini nikiamka asubuhi sina hata moja. Sielewi kwa sababu gani, sikumbuki kabisa hata kidogo.
Kwa nini akilala anakuwa akumbuki ndoto zake? Na zamani alikuwa akilala akiota anakumbuka, lakini sasa hivi akilala akiota yani haoti, si ndivyo jamani, eh? Amesema haoti kabisa, anaota lakini hakumbuki. Mimi nimefanya makusudi ili nijue kwamba nyinyi mko makini. Kuota na kuto kukumbuka ni mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa ni ndoto ambazo zinasababishwa na mashaitani, bimaana viumbe wabaya, na ndoto zile ikawa aidha kwako zina faida, aidha kwako zina madhara, viumbe wabaya mashaitani wanazipoteza katika ubongo wako mkubwa wa medula oblongata, kwa sababu mwanadamu ili akumbuke, ubongo ndio unaokamata kama sumaku. Kwa hivyo jambo la kwanza, ndoto hizo zinaweza zikawa zina faida au zina madhara. Kwa hivyo mashaitani ambao pengine wamesababisha wao ndoto hizo wanazitoa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, wanazipoteza katika ufahamu wako. Lakini jambo la pili, saa nyingine mtu kuto kukumbuka ndoto ni msongo wa mawazo, kwamba una mawazo mengi sana, pengine mama yangu amepitiliza. Na saa nyingine hasira zinasababisha mtu kufanya ndoto kupotea, haswa wale ambao wanaolala na hasira. Aidha umekereka na mtoto wako, aidha umekereka na mme wako, basi ukilala kile utakachokiota unaweza usikikumbuke. Lakini pia ili uweze kukumbuka ndoto, kwa Waislamu ni vyema ukawa unalala na udhu.
Unatawadha, ukishatawadha alafu lala. Ukilala utakumbuka kile unachokiota. Lakini kama utakumbuka unachokiota ikiwa umelala na udhu, ni ile ndoto ambayo tunasema ni ruia. Wote tuseme ruia. Ni ndoto ambazo zinatoka kwake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umelala na nini? Na udhu. Wasiojua kulala na udhu, kwa wale ambao labda ni Wakristo, maana yake sisi Waislamu tunapoenda kwenye ibada huwa tunatawadha, tunanawa usoni, tunanawa mikononi, tunanawa miguuni, kichwani na masikioni, kwamba vile viungo maalum. Na si vibaya, si vibaya kama wewe ukaona kama ndoto zako nyingi sana zinapotea, ukatumia majani ya kivumbasi kuchemsha, ukaweka katika maji yako, ukatumia kunawa katika body structure yako, katika maungo yako, au ukatumia majani ya mvuje ili uweze kukumbuka na kuzikumbuka ndoto, kwa sababu binadamu asiyekumbuka anaweza akapata madhara makubwa mno katika maisha yake. Mwanadamu ambaye hana nini? Kumbukumbu. Usipokuwa na kumbukumbu kwenye ndoto, inaweza ikaja ikakupelekea kuanza kupoteza ufahamu katika baadhi ya mambo yako. Kwa hivyo unapopoteza ufahamu, mtu anaweza akakaa simu kaiweka mwenyewe kwenye ziwa, alafu anauliza na hivi simu yangu iko wapi? Anaanza anatafuta, alafu wajukuu wamekaa wanaanza kumcheka. Yaani bibi wewe kweli siku hizi umezeeka. Wewe si umeweka mwenyewe hapo, unaangalia kweli simu unayo mwenyewe. Huyu hata akiota kukumbuka ngumu, na hata akikumbuka anaweza akaeleza kitu ambacho alichokiona kwa macho na wala sio nini, sio ndoto. Umefahamu vizuri mama eh? Una swali na nyongeza? Aya, mpe mama pale aulize.
Mimi naitwa Majuto Athumani Sakarani, natokea Magomeni, Kagera. Zamani nilikuwa nakaa Magomeni Mapipa, hata shehe unamjua alipokuwa mdogo, nadhani yeye ananitambua.
Asante. Alivyokuwa mtundu vile.
Tunamjua sana kwenye maulidi tangu mtoto huyu, tunamjua, tunakuwa naye pamoja.
Asante. Unakuwa naye?
Tunakuwa naye pamoja kwenye maulidi.
Ah, hapo sawa.
Shehe, mimi nasema hivi, zamani nilikuwa mimi na ndoto zangu hata sizielewi sijui ni vipi. Nilikuwa naweza kuota juu ya mbingu kule. Kuna mtu kakaa kwenye mwezi mkubwa sana, mwanamke kakaa kaeka shingo hivi. Nimeota zaidi ya mara mbili. Alafu nikaa naota nimesimama naangalia juu, naona nyota kali sana inaniwaka kwenye macho. Sasa mimi nasema, hey, jamani kitu gani kile? Kuna mtu ananiambia, hey, we hiyo ni nyota ya jaa. Haya, la pili tena nikaa naota nimeshika tama, nimekaa na huzunika. Kakaa kijana mmoja mweusi anacheka na meno meupe. Anambia, wewe mbona unashika tama? Anasema mimi nina tabu sana ya dunia. Akawa anacheka. Anasema wewe huna shida yoyote ya dunia, wewe una raha ya milele. Akaniambia mimi nikasema mimi nina raha milele. Nikamwambia mimi nina raha milele, mbona nina tabu sana? Sina hata raha milele. Akaniambia sikiliza, nikupigie ramli. Nikamwambia haya, nipigie ramli. Akaniambia tazama kwenye maji yanayopita mferejini. Nikamwambia sawa. Pale kwenye maji yanayopita mferejini pana jiwe. Lile jiwe na maji yanapita. Je, maji yakija jiwe litakwama ama yatateremka? Nikamwambia maji yatakwama kwa sababu pana jiwe. Akaniambia sasa utafanyaje mpaka maji yapite? Nikamwambia mpaka nilitoe lile jiwe ndio maji yakapita. Natoa nyingine ya mwisho, nazo nyingi lakini nyingine ya mwisho. Nyingine tena nikaota watu wengi sana. Alafu mbele kakaa mtu amevaa joho anameremeta vibaya sana. Mimi niko mbele. Huko nyuma watu wanazikiri na bendera. Mimi niko mbele kabisa, kuna umma huko nyuma ifai. Nikasema he, nikamuuliza yule mtu. Nikamwambia mimi bwana nataka nimjue mtume. Nataka nimuone mtume, mtume mimi simjui. Akaniambia umjui. Akaniambia tazama. Akachukua kioo chake akanionyesha hivi. Akaniambia huyu hapa. Umemuona? Nikamwambia nimemuona. Ana vindevu hivi, kavaa vile vikofia vya, akasema huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema hali mashetani au ni kitu gani? Mara nyingi wanaota njozi za juu sana.
Naweza nikaota mtu kakaa na koti ananiangalia yuko juu ya mbingu, mwingine yuko kwenye mbingu kavaa nguo nyeupe alafu ananipungia mkono hivi. Ni nyingi sana shehe, lakini sasa nikasema nitapoteza muda. Sasa hivi sioti, mara naota nafukuzwa, mara naota nakimbizwa, mara naota kwenye nini, mara majongoo meusi, mara yani njozi sasa hivi zimeharibika shehe, hata sielewi. Shika mwanangu, ziko nyingi sana nitachelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ndoto ya mwisho tutaianza hii ya kuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni bashira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mtume ni nuru. Mtume ni nani? Ni nuru ambaye amekuja katika ulimwengu, na kwetu sisi kwa imani yetu ya Waislamu kwamba hajapotokea kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mfano wa mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata baadhi ya mitume siku ya Kiyama ambao watakuwa katika wakati mgumu sana, baada ya mbingu kushushwa theluji ya ubongo wa mwanadamu na jua likiwa kali linawaka, binadamu tunatokota, tunahema, kiyama kimekaribia, kila mtu ajui afanye nini. Watu watawafata mitume, watamfata Ibrahimu, watamfata Musa. Akifatwa Ibrahimu atasema mimi nilisema uongo. Akifatwa Musa atasema pia mimi na yangu pia niliyafanya. Akifatwa Ismaili naye atasema na yake. Akifatwa Yesu atasema naye pia mimi watu waliniita mtoto wa Mungu na wengine wakaniita Mungu. Yani watafatwa mitume wote ili kwenda kuomba ile nusura ya Mwenyezi Mungu, kwamba ile adha ambayo watu wanaipata siku ya mwisho, kwamba Mwenyezi Mungu afanyeje? Aiondoe, kwamba watu wahukumiwe. Jua litakuwa kali sana, joto kali. Atafatwa kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataambiwa nenda kaongee na Mwenyezi Mungu. Mitume wenzie ndio wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaongee na Mwenyezi Mungu. Na huyu mtume alipata bahati, alitajwa mpaka na Yesu, wa idh qala Isa bun Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina. Umeona bwana, kutoka katika Taurati, ambao Taurati ilimtaja Musa, ndo alipewa Taurati, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitajwa toka katika Taurati ya nani? Ya Musa. Yesu ndo anasema hivi, anawaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu na kupeni habari njema ya mtume atakayekuja ambaye jina lake ni Ahmadi. Tena alimtaja nani? Ahmadi. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayemuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe Mkristo uwe Muislamu, huyo umemuota ni mtume kweli, kwa sababu hafananishwi na nani? Na shetani. Na wanaopata bahati hizo zinakuwaga ni wachache, kwa sababu ibilisi au shetani afanye atakavyofanya, lakini hawezi kubeba sura ya nani? Ya mtume. Na hata sura ya manabii wengine hawezi kuwabeba. Ukimuota Musa ujue ni Musa kweli, ukimuota Yesu ujue ni Yesu kweli, ukimuota Ismaili ujue ni Ismaili kweli, ukimuota Ibrahim ni Ibrahim kweli, kwa sababu hawa mitume rusula mubashirina wa mundhirina. Mwenyezi Mungu aliwaleta manabii wenye kutoa habari njema na wenye kuonya. Walikuwa wengine, mfano Musa alipewa amri, sheria na hukumu. Muhammad alipewa amri, sheria na hukumu. Daudi alipewa habari njema katika kitabu cha nini? Katika vitabu vinne vile. Daudi amepewa kitabu gani? Zaburi. Nyie mko wapi? Vitabu si vinne? Ina maana msomi. Kuna Taurati, kuna Zaburi, kuna Injili na Qur'ani. Qur'ani inaendana na Taurati. Qur'ani ina amri, sheria na hukumu. Yesu akapewa habari njema. Zaburi ikapewa mapambio, kuimba. Walikuwa wanafikishiwa watu ujumbe kwa njia ya maneno ambayo Mungu mwenyewe anajua. Sasa ukimuota mtume, maana yake umemuota kweli, hafananishwi na ibilisi. Allahu Akbar. Lakini pia Ukiota ndoto kwamba uko juu ya mbingu na ukaota nyota, ndoto yoyote inahusiana na nyota ni ndoto iko namna mbili. Ni ndoto inaweza ikakabiliwa na mfumuko wa njaa, au ndoto inaweza ikakabiliwa na mfumuko wa kheri, bimaana chakula. Kwa sababu ndoto kama hizi aliota mfalme kipindi cha Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wassalam, mtoto wa mzee Yakobo, ndugu zake kina Benjamin na nani walimtia kwenye kisima, na mtoto huyu alikuwa akipendwa sana na mzee nani? Mzee Yakobo alikuwa akimpenda sana mtoto wake Yusuf. Wakamwambia, baba, tunaomba huyu mtoto wetu twende naye kwenda kuuza bidhaa. Walikuwa wanachukua bidhaa wanaenda wanauza huko masokoni mbali. Wakamchukua mdogo wao, baadhi katika wale katika mdogo wao walipomchukua wakamtia kwenye kisima, kwa sababu wanasema huyu mtoto alikuwa anapendwa sana na baba yetu, wakamuonea wivu. Lakini kumbe alijua kwamba mzee Yakobo kwamba huyu mtoto wangu atakuja kuwa mtume, atakuja kuwa kiongozi. Na wanasema samaki toka mbichi kwa watu wazima wanajua, kama vile Mtume Muhammad alipokuwa mdogo alikuwa kila akitembea, baadhi ya wacha Mungu wakiwemo mapadri walikuwa wanamuona mtume anatembea na kivuli, yani kivuli kiko juu lake. Katika maisha yake inasadikika kwamba hajawahi kupigwa jua. Na alipokuwa akitembea kwenda katika miji ya Sham na miji mingineyo, akaona kivuli yule padri Bahire. Alipoona kivuli akamuita ndugu yake, akamwambia huyu ni mtume wa Mungu na huyu ndiye Mayahudi ambao wanamtafuta. Wakimpata huyu Mayahudi watamuua, kwa sababu chanzo kilichomfanya kujua kwamba huyu ni mtume, jua lilikuwa kali mno. Lakini katika ngamia ambaye alipanda mtume kulikuwa hakuna kizimba cha kuziba jua, kikawa kinaonekana kizimba kimemziba yule mtoto, hapigwi na nini? Hapigwi na jua. Wakati huo mtume akiwa mdogo kabisa. Akawaambia huyu atakuwa mtume wa Mungu, na tayari Mayahudi wameshaweka mikakati, wanataka wamuue. Mtume alilindwa na Mungu mwenyewe. Alilindwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo mitume walitambulika kwa ishara zao. Kuna ambao walitambulika kwa fimbo na pete pamoja na miili yao, walikuwa na chapa za unabii. Lakini Mtume Muhammad automatically alikuwa na chapa ya unabii ya moja kwa moja ambayo ilisimama katika body structure yake. Kwa hivyo ilikuwa ngumu ibilisi, shetani yoyote kujifananisha na vazi lake. Kipindi cha Nabii Suleimani, Nabii Suleimani alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtume. Lakini mmoja katika maifriti ambaye ni jini alibeba uwezo wa kuchukua sura ya Nabii Suleimani, akajibadilisha, akaenda katika kasri ya Suleimani, akawaambia mimi ndiye Suleimani. Na Suleimani kawaida yake alikuwa anaoga katikati ya bahari, tena majini ndio walikuwa wakimbeba, wanampeleka, wanachukua joho lake, fimbo yake, wanaweka pale katika nini, katika sehemu. Majini walikuwa na uwezo mkubwa. Suleimani alikuwa anaongea na ndege, alikuwa anaongea na viumbe wote. Jini mmoja akamzidi uwezo, lakini kwa idhini ya nani? Ya Mungu. Alijibadilisha akawa Suleimani. Yule jini alishindwa kuwaingilia au kuwa karibu na wake wa Nabii Suleimani. Lakini baadaye jini akajisahau, Suleimani akarudi katika ufalme wake na kiti chake, akamuadhibu yule jini. Kwa hivyo katika mtume ambaye alipata daraja kubwa alikuwa ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Mungu alimpa daraja kubwa. Kipindi cha Nabii Yusufu, ndoto kama hiyo ilitokea, lakini ile ndoto ilikuja kinyume. Ni nyota zaidi ya 12 ambazo ziliotwa Nabii Yusufu akiwa gerezani, akazitafsiri zile ndoto akiwa gerezani, akatoka gerezani. Alipotoka gerezani akapewa cheo cha kuwa mkubwa wa kusimamia vyakula, ugawaji, kwa sababu njaa ilitokea, ilikuwa kubwa mno. Ndugu zake wanakuja, anawajua kwamba wale ni ndugu zangu, wale walinisababishia madhara, na wao hawakumjua Suleimani kwa sababu walimtupa kisimani akiwa mdogo. Kwa Suleimani, Yusuf kashakuwa mkubwa, wameshindwa kumtambua, lakini yeye aliwatambua kwamba hawa ni ndugu zangu. Katika kiziba chao cha chakula kuna kitu ndani akaweka. Waliporudi nyumbani, mzee Yakobo akagundua, akaona kwamba mwanaye Yusufu yuko hai. Mwanaye Yusufu yuko hai, kwa sababu mzee Yakobo alikuwa ni mtume na mwanaye Yusufu alikuwa ni mtume, Ibrahimu alikuwa mtume, Ismaili mwanaye alikuwa mtume, Ishaka mwanaye alikuwa mtume. Ukiota Ndoto ambayo kuna kivuli, mtu mweusi, meno meupe, hii ni ndoto ishara ya shetani. Mashetani, wachawi, majini walikuwa wakikuchezea. Tumeelewana vizuri eh? Katika ile ndoto yako ya kati ni ndoto za kishetani. Lakini ukiota kwamba uko juu mawinguni au ukiota ndoto unapanda, maana yake katika hatua ya maisha yako kuna baadhi ya vitu Mungu atakupandisha daraja fauka darajati. Ukiota unashuka, unaweza ukashuka daraja, unaweza ukashuka baadhi ya mambo yako yakaharibika au yakavurugika. Ndoto ya kupanda ni nzuri zaidi, ndoto ya kuwa juu ni neema zaidi, ambayo tunasema fauka darajati. Swali la tatu.
Mimi naitwa Sakina Muhammad, natokea Mtoni Mtongani. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, nilishai kuota marehemu babangu amekufa mwaka huu mwezi wa 6.
Msogezee maiki mdomoni.
Ananiambia, mwanangu, mimi nina madeni na huku nilipo nashindwa hata kutembea.
Maiki msogezee mdomoni. Maiki msogezee mdomoni. Maiki msogezee mdomoni.
Na huku nilipo nashindwa hata kutembea, yani naogopa nadaiwa. Kwenye kuchunguza nikaja nikajua kama baba yangu alikuwa anadaiwa mahari na marehemu mama yangu, ambaye mama yangu aliwahi kufariki kabla ya baba yangu. Swali langu mimi nafanyaje? Swali la kwanza. Swali la pili, naota sana, yani mara nyingi katika mwezi lazima niote hiyo ndoto, nipo shuleni. Yani mara nyingi naiota hiyo ndoto. Yani kwa mwaka naweza nikaota hata mara 4 mara 5. Nipo shuleni. Haijalishi shule ya sekondari au shule ya msingi, lakini naota nipo mazingira ya shuleni mimi mwenyewe wakati nasoma. Hilo tu.
Kwanza, katika jambo la kwanza kabisa ambalo mwanadamu akifa, jambo la kwanza la haraka ambalo linatakiwa kufanyiwa mwanadamu, mimi na wewe tukifa, kwanza kwa sisi kwetu Waislamu ni kukafiniwa. Kufanyeje? Kukafiniwa. Yaani mtu akishakufa tu waini kumkafini, jambo la kwanza. Tena kama amekata roho na mna uhakika wote, vipimo vimethibitisha kwamba tayari ameshakata roho, msimcheleweshe kwenye kufanyeje? Kumkafini. Unapomkafini maana yake maiti inakuwa tayari ina udhu, kuliko maiti mkaichelewesha ikawa imekufa haina nini? Udhu, kwamba muda mrefu mmemweka hana nini? Udhu. Kama mna uwezo mkafinini haraka. Jambo la pili, maiti baada ya kukafiniwa ni kuswaliwa. Kufanyeje? Kuswaliwa. Lakini kabla ya kuswaliwa ni kulipa madeni yake. Yes, kashakufa. Sasa madeni analipaje? Kuna watoto. Kuna nani? Watoto. Lakini madeni sio kwamba mnalipa nyinyi watoto, katika mali za marehemu walizokuwa nazo, kama zina uwezo wa kuuzwa, uzeni mlipe yale madeni. Sawa sawa. Kama kuna ambazo labda hamna uwezo, marehemu kafa ni maskini mno, hana kitu, si vibaya mkamchangia mtu marehemu ili mkalipa nini? Madeni yake, kwa sababu hata sadaka ni ruksa kumtolea mtu aliyekufa. Na inshallah Jumapili ijayo kila mmoja akitoka nyumbani aweke nia kumtolea sadaka mtu aliyekufa, marehemu wake. Kwa hivyo nyinyi katika familia sasa, deni lazima lile lilipwe. Deni linaweza likalipwa katika njia mbili katika ndoto, na hapa pia unaweza ukaenda kupata utaalamu kwa mashekhe wakubwa kama kina Sheikh Mohamed Idi, kina Sheikh Kishki, mashekhe ambao wamesomea masuala ya fiqh, kwamba marehemu aliyefariki anadaiwa mahali na mke wake naye amefariki anadaiwa mahali. Tumeelewana vizuri? Je, hii mahali itaenda kwa nani? Swali zuri sana. Hili swali linahitaji utaalamu mkubwa. Ukitoka hapa mwambie huyu shehe atakupa namba ya Kishki au namba ya Mohamed Idi, wapigie au watakujibu. Tuseme inshallah. Swali la pili, ukiota uko shule, maana yake maisha yako bado sio yenye mafanikio, bado unajifundisha kwenye maisha au kwenye hatua ya mambo yako, bado hujafikia katika ile level ya kufaulu. Shule maana yake ni mtu ambaye Anahitaji kupata ujuzi au maarifa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wewe hujafikia kwenye kiwango kinachostahili. Tumeelewana vizuri eh? Aya, swali la nne.
Asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Kwa majina naitwa Salma Ramadhani, natokea Tabata, mtaa Mikumi, jirani na chuo cha St. Mary. Mimi hapa ni mwanachama na mwaka huu wa tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi si jambo. Ila katika ndoto hapo nilikuwa naomba nikuulize shehe. Mimi naweza nikalala, nikishalala nakuta mguu wa kushoto huu unastuka. Alafu na juzi hapa kuamkia Jumapili nilikuwa sijaja huku, nikawa nimeota mdomoni meno yangu yote yani yamevunjika, ninapakatika tu madogo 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 madogo. Kasema hivi ni nini? Nikawaeleza wenzangu, sasa sijui. Binti yangu sasa, mama labda hela hizo wananitania. Nikasema ngoja sijui. Sasa leo nilipokuja hapa niliposikia kuna maswali ya ndoto, nikasema ngoja nitauliza. Alafu na lingine, kila ninapokuja kwenye dua mfano hivi ikifikia Jumapili, hata kama nilikuwa napitiwa na usingizi vipi, lazima pap inataka tokea sura hivi naiona kabisa Sheikh Sharifu au Sheikh Omari natokea mbele yangu kabisa na nistua. Basi nikishaamka hapo silali, nafanya shughuli zangu pesi pesi, naoga na kuja kwenye dua. Yangu ni hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza, kuumwa mguu au mguu kushtuka, matatizo yako nakumbuka ambayo yamekutesa muda mrefu katika hiyo miaka mitatu ambayo umesema ni miguu, nakumbuka ni miguu. Na hiyo maana yake ni kuonyesha kwamba tatizo la mguu bado linaendelea kukutesa, na ukiwa mguu unashtuka ukiwa kwenye dua, ni ishara kwamba huo ugonjwa una dalili ya kishirikina. Una dalili ya nini? Ya kishirikina. Mfano, mtu amekuja kwenye dua, ana tatizo la kichwa kinamsumbua sana, na alipokuwepo hapa kwenye dua kile kichwa kikaongezeka maumivu, kuuma, ajue kwamba kichwa hiko ni cha kishirikina. Kama ni tumbo, ajue tumbo hilo ni la kishirikina. Kama ni miguu, ajue miguu hiyo ni ya kishirikina. Aidha, mfano kama mtu amekuja kwenye dua, sikize vizuri, haswa kwa kina mama, wakati amekaa kwenye dua vizuri, ameanza kutiania, labda Sharifu amekwambia kamata tumbo kwa mtu asiyekuwa na uzazi, ukashika tumbo, na baada ya dua kwa wewe mwanamama ukajikuta umeharibikiwa, umepata ada za kina mama, ujue wewe umefungwa kishirikina. Umefungwa kinini? Kishirikina. Na kwamba zile tarehe zako hazijakaribia wala ada zako hazijakaribia, lakini ukapata zile ada, ujue kwamba maradhi yako ni ya kishirikina. Aidha umepewa dawa ukatumie za magome ama unga, na kufika nyumbani ukapata ada yako pasipokuwa na zile tarehe kutimia, ujue kwamba maradhi uliokuwa nayo mwilini ni maradhi ya kishirikina. Moja ya dalili ya kumuonyesha mwanadamu kwamba maradhi aliyokuwa nayo aidha yametoka kwa Mungu au ya kishirikina, haswa kwa kina mama, ni kutokwa na ada. Kutokwa na nini? Na ada. Au mtu kama anatoka damu puani, umekaa kwenye dua ukahisi kwamba damu inatoka puani, au umekaa kwenye dua ukahisi kwamba wakati unasomewa, mtanisamee, wako ambao haja ndogo huwa zinawatoka, wako ambao haja kubwa zinawatoka. Ni maradhi haya, ujue ni maradhi ya kishirikina. Maana yake wewe unavurugiwa ile dua isiweze kukamata. Ndio maana yake hapa mkikaaga kwenye dua mnaonaga mtu dua inaendelea, mtu anaenda chooni zaidi ya mara 4 mara 5. Sasa yule anaenda chooni zaidi ya mara 4 mara 5, na nyinyi mashahidi, akienda chooni akirudi anakaa, muulize katawadha saa ngapi pale ili dua yake iendelee kuwa makubuli, na ametoka kule kwenye mikojo kaenda kuchukua udhu saa ngapi? Amuoni mnapokuwa kwenye dua, nawaambia kabla tujaanza dua tuchukue udhu, maana yake kumdhibiti shetani ibilisi asije akatuharibia dua zetu. Unapokaa na udhu ni kinga zaidi, ni vepesi kwa mtu aliyekuwa na majini pembeni kuto kukuvaa wewe, kwa sababu wewe una nini? Una udhu.
Kuna mwingine anapata majini kwa mwemko wa kumuona mwenzie. Lakini pia kwa mtu ambaye anaota meno kung'oka mawili, aidha katika familia anaweza akafa mtu au anaweza mtu akapoteza kitu chake cha thamani kikubwa, au ni kupungua kwa umri wa mwanadamu. Mnanisikia vizuri eh? Ukiota meno yamefanyeje? Yameng'oka. Inategemea na idadi ya meno yenyewe yanayong'oka. Na unaweza ukakuta kwamba wewe umeamka kwamba meno yote yameng'oka, alafu huko nini? Mapengo. Kwamba wewe unaweza ukawa muflis. Mnaelewa maana mtu muflis? Muflis ni mtu ambaye aliyefeli kabisa maisha, ni maskini wa chini kabisa. Aidha alikuwa na jambo kwamba lile jambo benki watakuja wanaweza wakabeba na wakalichukua wakaondoka nalo. Lakini pia kumuota Sharifu au Sheikh Omari kwamba katika dua unachukua udhu ni jambo jema, ni jambo jema kuliko ungekaa ukaanza kumuota Pepe Kalle au Awilo Longomba. Kwa hiyo ukiota mashehe ni jambo jema wala sio jambo baya, na kumuota mtu sio vibaya. Hata ukimuota jirani yako usiseme mbaya. Wengi mkiotaga majirani, yani namuota kweli. Sasa ukimuota kweli wewe unamuona kila siku mnapishana mtaani, utachaje kumuota? Wewe ukikaa kwenye dua unamuona kila siku Sharifu, utachaje kumuota? Kuota kuna uzuri na kuna ubaya. Ila nachokusisitiza, miguu yako jitahidi, saa nyingine we mwenyewe nunua mafuta ya mnyonyo, nunua mafuta ya kitunguu swaumu, nunua mafuta ya hardari, nunua mafuta ya karafuu, nunua mafuta ya mrehani, nunua mafuta ya habat saudau ya sita, nunua mafuta ya mzaituni, alafu nenda kanunue karafuu mayiti 7, changanya, endelea kupaka katika miguu yako, basi Mungu ataondosha hivyo vitu. Naenda msauzi, mwambie kuandikie hivyo vitu nimevitaja, kanunue, changanya, chemsha, unakuwa unapaka mwenyewe. Kwa uwezo wa Mungu utafaulu, kwa sababu hivi vichupa tunavyowapa saa nyingine vidogo. Hapo nikikuuliza miaka mitatu pengine ushatumia mafuta ya bukhuli Elishamdi, pengine chupa hata 100 zinafika. Siku moja Ali huyu hapa. Ali, hebu simama watu wakuone. Huyu bwana njoo wakuone hapo, watu wengi hawakujui, unaweza kupata mchumba. Huyu bwana hajaoa, huyu bwana anahitaji kuoa. Alikuja alituletea roba zima la chupa alizotumia. Uongo bwana? Yale maroba yalikuwa mangapi? Mawili moja. Roba moja na nusu limejaa chumbani kwake. Toka tuko kule hatujaja hapa. Roba la chupa. Tena kipindi hiko chupa zinauzwa 25,000. Haya, piga hesabu, roba limejaa chupa zaidi ya chupa sio 300. 25,000 mara 300, maana yake kwa Sharifu kampa zaidi ya shilingi ngapi? Milioni ngapi hizo? Na kashafanya dua za kuchinja zinafika ngapi mzee? Dua 5 zinafika. Maki akimwambia tu mama yake mzigo unaingia. Akimwambia tu mimi mkubwa tunachinja. Maki sasa hivi tumepumzika, ila ujiandae kuna dua mbili sasa za kuchinja hali. Nenda kakae. Kwa hivyo usikate tamaa. Katulia hapo sasa hivi kuna sehemu ameitwa kwenye kazi zake za sanaa, ananiambia shehe niende tena, nilitakiwa aende, naona yupo hapa kwa sababu kitu kimemkaa moyoni, na saa nyingine anakuja hapa kutembea tu. Ramadhani nzima namwambia bwana njoo tunafuturu wote pamoja, kwa sababu ni mapenzi. Jinsi alivyokuja hapa na sasa hivi yupo ni tofauti. Alikuwa akija hapa akikaa anaongea mwenyewe tu, tayari alishapigwa kitu na yote huko watu, kwa sababu kuna nyumba ambazo mama yake kaziacha zipo kibao. Manake Tandika pale ukiwa na mjengo mkubwa katikati Tandika umejaa maduka, unategemea kitu gani watu wasikuvuruge akili? Saa nyingine majumba yenu yanakufitinisheni wenyewe. Wanasema mali zenu na watoto wenu ni fitina. Mlipoambiwa mali na watoto wenu ni fitina, maana yake unaweza ukapata mali ukaanza kazi ya kuuguza watoto wako kwa kutumia mali zako. Watu hawakupigi wewe, wanampiga mtoto. Wanajua ukifa wewe ndugu wanalisi zile mali. Kiwe pesi tu. Yeye ana tabu, dada yake mwanasheria Mwanza, tena ana cheo kikubwa sana.
Mali ni fitna sana.
Mimi naitwa Nasra Ali. Nilikuwa nauliza swali moja. Kuna siku niliota ndoto nikiwa nilibebwa na mtu ambaye ni wa kiume lakini simfahamu na mavazi yake siwezi kuyakumbuka, lakini alinipeleka kwenye sehemu ambapo palikuwa ni pakubwa, alafu palikuwa pana mito mitatu na pia palikuwa na ukingo wa miti mingi imetawaliwa na mwasmini, uwaridi na niseme nini, tufaa inaitwa nini, mikomamanga. Tulipofika pale yani mlango ulikuwa ni mmoja tu wa kuingia, akaniingiza kwenye msikiti mmoja mkubwa. Huo msikiti ulikuwa yani kuanzia kule nilikotoka mpaka kuingia ndani ya ule msikiti ilitandikwa yani mfano wa zulia la kijani kote kote yani. Alafu hapakuwa na watu na mtu yoyote wala hapakuwa na nini. Akaniambia simama hapa uswali. Nikasema ya Rabbi, mbona niko peke yangu halafu niko katikati ya msikiti, na kila ninapoangalia zile nani hii zilikuwa zikipishana tu, yale maji yalikuwa yakitiririka, lakini hapakuwa na mtu mwingine. Lakini hatimaye niliponyanyuka nilikutana na swala ya alfajiri. Ndoto ya pili niliota majuzi, nimenyanyuliwa na watu nisiowajua kama watu sita hivi, wakanichukua wakanipeleka, wakanipitisha kwenye msikiti wakiwa wamenyanyua kama mtu alio paralyze au maiti. Nikamwambia subhanallah, kwa nini mnanipitisha? Mnanipeleka wapi? Wakaniambia tunakupeleka kwenye hii nyumba ambayo ni ya nyasi iliyokandikwa na matope, halafu ni fupi. Nikamwambia ya Rabbi, ninusuru na hapa wanaponipeleka. Wakaniambia lazima tukuingize. Nikamwambia hapana. Nikashika kidole changu cha mkono wa kulia nikanyosha cha shahada, nikasoma Ayatul Kursi. Hatimaye kila wanapotaka kuniingiza pale ikawa ni pazito kuniingiza pale. Wakaniambia sasa wewe tunakupa adhabu moja, tunakwenda kukutupa chini ya mlima ambapo palikuwa na shimo kubwa, lakini ile shimo ni kama mtu walichimba mchanga hivi, yale mashimo ya kuchimba mchanga. Alafu pembezoni wakanirusha, wakaniacha. Nikamwambia lakini hata kama mmenirusha hapa bado naona mji ni ule pale. Kwa hiyo na uwezo wa kwenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, naona hamkutaka yale mlio taraji. Lakini mpaka sasa hivi bado naona kama nimebebwa, Sheikh.
Inshallah. Barakatu. Kwa ndoto ya kwanza tunasema ni ndoto ya kimaono, lakini maono ya viumbe waliokuwa waheri, ambao viumbe hawa tunaweza tukawaita ni mahudami. Mahudami wengi hamwajui, lakini wengi mmezoea, kuna lugha fulani mmekuwa mkiwaita mkisema kwamba ni, nikikumbuka nitajua, kwa sababu ndoto yote ukishaota kwamba mtu unapelekwa katika nyumba ya ibada alafu uswali na vitu vinavyokuzunguka ni vitu vya kheri, hiyo ndoto ni ndoto ya matumaini, ni ndoto yenye kheri ndani yake. Ndoto mbaya ni ile ambayo mtu umebebwa alafu unapelekwa makaburini, alafu ukifika labda unaambiwa swali makaburini, hiyo ndoto ina mushkeli. Lakini unapoota ndoto pembezoni mwako kuna maji, hawa viumbe waliotawala kwenye maji pembezoni huwa tunawaita ni maashiki. Tunawaita makhawas. Hebu tuseme khawas. Tuseme khawas. Khawas ni jamii ya majini ambao wanakaa katika maji, na hawa majini unaweza ukazaliwa nao, ukakuwa nao, ukazeeka nao. Unaweza ukazaliwa majini yao ukawapata wakati mama yako aidha anafua. Kina mama mnapofua, kwa sababu ya usumbufu huwa mpendagi sana watoto wenu wawasumbue mnapofua. Unamchukua mtoto afu unamweka kwenye beseni la maji akiwa uchi wa mnyama, alafu ndani umemjazia maji, apige pige yale maji ayazoee. Unamkaribisha mtoto wako akumbwe na jini anayeitwa Khawas, kwa sababu jini huyu anapenda maji. Kwa hivyo yule mtoto unapoona anacheza cheza kwenye maji, usifikiri anapiga maji pale, anapigana mikono na yule jini akiwa anafurahi.
Ila wewe unafurahi mwenyewe mtoto wako kumuona vile yuko vile. Kwa hiyo jini yule sasa, siku akimkosa yule mtoto, ndio unakuta mtoto ukiweka maji anapenda kwenda katika maji kwa sababu ulimzoesha mwenyewe. Kwa hiyo anapoenda kwenye maji anaitwa na yule kiumbe anayeitwa Khawasi. Unamkuza yule mtoto anakuwa, unashangaa mtoto anakwambia mama, nataka kwenda bichi. Umempeleka bichi siku ya kwanza kaoga, nataka kwenda tena bichi. Yaani anachowaza yeye ni bichi tu, kwamba yule jini anaitwa Khawasi ameshaingia katika ubongo wa yule mtoto, kampata toka akiwa mdogo. Mtoto wako unamlea kwa sababu ya usumbufu, umeona umweke kwenye beseni la nini? La maji, ni hatari. Kila kitu kina raha yake na kina karaha yake. Madhara gani jini Khawasi anayo? Nitakuja kuyaelezea madhara ya jini Khawas. Tuseme inshallah. Ndoto ya pili ni ndoto ya kijini ambayo imenasibishwa na viumbe wabaya wanaoendelea kukuhujumu na kukufitini. Na laiti kwamba ungeingia katika hiyo nyumba, aidha ungeingia katika nyumba ya maradhi ambao pengine ndio unaonaga, hujai kuona mtu amepata stroke akiwa kitandani. Stroke za wengi si wanapata kitandani au chooni, au unaambiwa kaanguka ghafla, kwa sababu chooni kuna majini wabaya, kuna hubuthi na khabaith. Tunapoingia tuingie kwa mguu wa kushoto, tukitoka tutoke kwa mguu wa kulia, na tuombe dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Unaomba kwamba akukinge na ule khubuthi na khabaithi. Hawa majini wako wawili, kuna wa kiume na wa kike, ambao ni nyumba yao wenyewe, harufu yao, mauaridi yao ni kile kinyesi cha mwanadamu, ndio wanafurahia. Kwa ndio maana mwanadamu akienda kukojoa kwenye jalala wima, mwanadamu akienda kukojoa kwenye maji au akipata choo kikubwa na kidogo kwenye maji, mwanadamu akienda kufanya tendo la jimai, wala wanaokaa kwenye swimming pool au kwenye vyoo vyenu ndani vina swimming pool, nyie matajiri wenzetu, unaogelea na mke wako ukafanya tendo la jimai, kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto mwenye vinasabishi na jini. Yaani yule mtoto umemzaa nusu jini nusu binadamu. Hata nyinyi binadamu mko hapa, mpo nusu majini nusu binadamu. Akikaa nusu huyu utamjuaje nusu jini nusu binadamu? Ili somo nikumbushe Abedi, nitalipiga kwamba nusu jini nusu binadamu utamjuaje? Kwenye familia hizo zipo, kuna mtu haambiliki, asikiki, lakini ana nguvu na pawa ya ajabu, na saa nyingine hana lolote mfukoni. Akitokea watu wote wanamuogopa, na akisema amesema. Yaani huyo anakuloga kwa mdomo. Uje kuona mtu anakuloga kwa mdomo, sio mchawi, lakini mdomo wake anakuloga, mama yangu na mtume, ndo kashakuloga. Ndo kashafanyaje? Kashakuloga huyo, kashakuhadisi, amekuhasidi. Akipiga tu kidole hivi, mama yangu na mtume. Na ukimwona anaanza mama yangu na mtume, we mlani shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili lile mama yangu na mtume limrudie mwenyewe kwenye familia wako. Na unamkuta ana gubu hatari. Akifurahi siku, nyumba yote ina neema na nyumba inafurahi. Yani siku akifurahi, nyumba yote unaiona leo burudani kabisa. Huyu tunamuita nusu mtu nusu jini. Hiyo mada nikumbushe Abedi, nitaipiga. Nusu mtu nusu jini. Mtoto huyu aidha wakati baba yake na mama yake wanafanya tendo la ndoa, walilifanya makaburini, mimba ikatungiwa makaburini, aidha mimba ikatungiwa jalalani, aidha mimba ikatungiwa kwenye maji, aidha mimba ilitungiwa polini. Kakutana na mtu polini, wakamalizana polini, majini yako yanashuhudilia pale, nusu mtu nusu jini. Unapofanya lile tendo na jini naye anakusaidia. Kwa hivyo hao ni viumbe ambao ni wabaya, walitaka wakuingize kwenye mitego. Kuna ndoto za mitego. Kuna ndoto za nini? Za mitego. Kwamba ile ndoto ukiingia kwenye mtego, umelishwa chakula, nusura yako kile chakula kukitapika, lakini umelishwa chakula ukashiba, na umeamka asubuhi umeshiba na tumbo limejaa, maradhi yakaanza. Haya ni maradhi ya kijini na kichawi. Wachawi wanakubaliana na majini. Mchawi kama mchawi, kwa sababu kuna mwanga, kuna mchawi. Unaelewa vizuri? Kuna mwanga, kuna mchawi, Alafu kuna mtu kazi yake kupiga mazongo tu, yeye hana kingine chochote anachokijua, yeye kushibisha watu tu, muda wote mtu tumbo limeshiba, yani yeye anajua zongo tu. Kuna watu mafundi wa mazongo, hana kingine chochote, hajui kuanga, kuruka na ungo, kuruka na ungo fani nyingine, kupiga mazongo watu fani nyingine, umeona bwana, kwenda kuingia kwenye nyumba za watu fani nyingine nazo. Hizi zote fani za watu, na nitakuja kuzihadithia. Kuna aina 11 za washirikina. Aina ngapi? 11. Kuna mshirikina mwingine huyo wewe huwezi kumjua, yani yeye kuloga kwake kwenye madaladala tu. Alafu kuna mwingine chuma ulete. Kuna chuma ulete wa madukani na kuna chuma ulete kwenye madaladala. We dada njoo kae siti hapa, yani anasogea kabisa. Usikimbilie wewe umeambiwa we dada njoo kae siti hapa, mwambie aendelea, anashuka mbele hapa. Alafu akishakaa mtu mwingine wewe kaa siti nyingine. Kwa nini akwambia we dada njoo kae hapa siti hapa? Kwa nini akukimbizie siti? Na kuna machuma ulete ambao kazi yao ni madukani tu. Na kuna chuma ulete kazi yake ni kuwaibia ndugu zake tu. Wakitoka kazini yeye chuma ulete ndugu tu. Yaani mzigo wa mtu anafunga mpaka kwenye kibubu. Kumbe ndani una dada yako au kaka yako ni chuma ulete. Yeye kuchukulia ndugu tu. Hivi je, kuona mchawi yeye ashughuliki na majirani, yeye anashughulika na ndugu zake tu. Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi kaloga, mtoto wa mama mkubwa kaloga, mtoto sio wa bibi kaloga. Yaani yeye analoga ni ndugu tu, adili na mtu mwingine. Kwanza mchawi wa namna hii afadhali. Maana usumbui majirani, wewe unahangaika na ndugu zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hidaya Muhammad, natokea Kigamboni. Nilikuwa nauliza wakati unaswali, yaani ukiwa naswali miguu inawaka moto, alafu yani ukiwa naongea na mtu mko kwenye maongezi, neno tu amekuambia la heri, lakini wewe hapo unaweza umjibu kwa hasira ghafla. Yani ni mara nyingi sana inanitokea. Afu kitu cha mwisho, yani sijawahi ota kwanza nizaliwe. Sijawahi kumbuka na sidhani kama nimeota.
Haya. Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza dalili za mtu kuwa na majini: miguu kuwaka moto, kuwa na hasira, tumeelewana vizuri eh? Kutopata usingizi kwa haraka, kuwa na wasiwasi, kujihisi kitu kimekusimamia nyuma, kujihisi unaitwa, kuchukia tendo la ndoa, kuhisi jini mahaba, kuchukia wanaume, kuwachukia wazazi wako, kujichukia hata wewe mwenyewe. Lakini pia unapokuwa katika swala kutokuwa na utulivu. Swala ni ibada, na ndio maana katika swala tunaambiwa stau sufufakum fa inna tasfiyati sufufi min tamami swala, kwamba kidole kwa kidole, maana yake ibilisi asipite. Tena juzi nimeona mtu mmoja msikiti wa Mtoro kwenu Wabedi, ye kakala msamba kabisa, yani ile swala kaifunga namna hii. Sasa huyu unaona kamkomesha kabisa ibilisi ili asipite, lakini umemkomesha ibilisi hapa kati, si anapenya vizuri sasa eh? Kala msamba kabisa, nikaona huyu sasa, huyu anafanya istizai na Mungu. Mwingine kaingia na viatu msikitini. Sasa wewe viatu vyenyewe hivi Dar es Salaam yote imejaa mikojo mitupu, mamaji yakijaa haya, ina maana utakwenda kuwasalisha watu na najisi eh? Viatu tunavyozungumziwa ni vile viatu vya majumbani vya kulalia ndani. Hata mimi ninavyo vile viatu ambavyo ni vya wapi? Vya ndani tu, hata nje ya viendi. Kuna wenzetu matajiri kama Bakhresa, akitoka ndani kaingia kwenye mgari wake, kapeti nzuri, umeona bwana, na akitoka msikiti gari hapo na hapo. Wewe ukitoka hapa, hebu niambieni nyinyi, kutoka pale pale barabarani kwenye mapila dukani mpaka hapa, amuonagi kuna michirizi ya maji ya mikojo pale? Sasa wewe viatu vyako uje ukae navyo humu mote, tutakuwa tunasikia harufu ya mikojo. Wengine ni kucheza tu akili zao na Mungu, ni kucheza na Mungu. Kwa hivyo swala, ukiona ibilisi anaichezea swala yako, ujue wewe una mashetani. Ukiona unasinzia katika swala, ujue wewe una mashetani. Yaani mtu Allahu Akbar au Qur'ani inasomwa, yeye akawa anasinzia au kichwa kinamuuma au hasira, ujue wewe una mashetani. Alafu pili, ukitamka A mwenzio akakwambia C, ujue wewe una mashetani. Hata wale ambao kwenye nyumba mwanaume akiongea na wewe, wewe unaongea naye vizuri, mwanaume anakujibu vibaya, mawili, aidha mumeo ana mashetani au wewe mwanamke una mashetani.
Haiwezekani wewe kila siku wewe unaongea kauli mbaya. Dalili ya mwanamke au mwanaume kuwa na mashetani ni kutopendwa na kutosikilizwa na kutokuwa na kauli mbele za mtu au watu. Kile unachoongea kikawa hakithaminiki, hakisikiki, hakifai. Tena ikiwezekana hata kwa watoto wako mwenyewe wanakwambia, ah, mama naye tushakuzoea. Jua wewe una mashetani, unahitaji ufanyiwe dua. Lakini pia dalili ya mtu kuwa na mashetani pia kutokuota na msongo wa mawazo. Binadamu yoyote lazima aote. Hakuna binadamu asiyeota. Asiyeota ni mlevi, na hata mlevi ana kumbukumbu kwamba alikuwa baa usiku kikaa, Regina hebu lete mbili hapo. Yaani anaita kabisa Regina lete mbili. Na ukipeleleza utakuta kweli Regina ni baa Medi anamjua. Lakini kamuota usiku, hakuna asiyeota. Hata mlevi ataota. Ukijiona we uoti, basi ujue wewe ni mgonjwa. Narudia tena. Ukijiona wewe uoti, ujue ni nani? Ni mgonjwa. Narudia tena. Ukijiona uoti, ujue wewe ni mgonjwa. Dalili mojawapo ya kutokuwa na majini, kwamba wewe una majini, ni kutokuota pia, na kuota sana. Kutokuota kabisa na kuota kupitiliza. Yaani wewe kila siku ya Mungu unaota. Kila siku ya Mungu unaota. Hiyo ni dalili ya kuwa na majini. Lakini ndoto ziko nzuri na mbaya. Yupo mtu aliota, tena alimuotea mtu aliyekuwa anaumwa sana. Akamwambia, nimeota nyuma ya dirisha lako kuna mti umechomoza, nenda kachume majani yake saga. Ukishachuma majani yake ukisaga, kunywa siku 7. Wallahi wa billahi wa tallahi. Yule mtu kaota, alivyoota yale majani kanywa, siku ya 7 amepona. Mtu mwingine, dada yangu mmoja, rafiki yangu, anaitwa Teni. Yeye amefariki mwaka huu, miezi mingapi msauzi? Miwili au mmoja? Miezi kama mitano mitatu amefariki, 40 yake ishapita na mke wake kashaka aida kamaliza. Yule marehemu mwenyewe aliota, ni rafiki yangu mimi, ameota, unaona lile dirisha lile, kaota pale kwenye dirisha lake mtu amekuja amekunya, alafu alivyokunya akaondoka. Na wallahi alipoamka asubuhi kuchungulia akakuta kinyesi. Akamwambia mke wake, mimi siponi. Yule marehemu kakaa siku ya kwanza, ya pili usiku anakufa, baada ya kuota kuona yale mavi. Unaelewa maana ya kinyesi au hamuelewi maana yake? Sasa kama hamuelewi, kwa nini mnaenda chooni? Tutaeleza siku nyingine. Swali la 8.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Mwaija, natokea kwa Maua. Swali langu kwamba tunaomba elimu sahihi kuhusu ndoto. Ndoto sahihi huwa inakuwa kwa wakati gani?
Swali zuri. Kuna ndoto ambazo ukiota kabla, ukiota ndoto, ukiota baada ya swalati subuhi, umeswali pale alfajiri ukaiota ndoto ile, mara nyingi inakuwaga ni ya kweli. Yaani umetoka kuswali tu alfajiri ukaiota, na kabla ya alfajiri pale kuna alfajiri ambayo kuna alfajiri mbili. Mnajua kuna alfajiri ngapi? Kuna alfajiri mbili. Kuna alfajiri ya kwanza ile ya zamani, unakuta kumepambazuka kabisa, alafu linakuja tena wingu zito. Wangapi wanaikumbuka hiyo alfajiri? Kuna alfajiri mbili duniani. Kuna ile ya kwanza na kuna ya pili. Ile ya kwanza ukiota ndoto pale ni uongo. Ile ya pili ambayo inakufanya sasa kuna pambazuka, ukiota ndoto inakuwa ni ya kweli 100%, ambayo kuanzia pale sasa unaenda ile alfajiri yenyewe imeingia mpaka pale sasa alfajiri imeondoka, lile jua la asubuhi linapochomoza, ukiota ndoto hizo ni za uongo. Alafu ndoto nyingine ambazo zinasadikika ni baada ya swalati dhuhuri. Ukiswali swalati dhuhuri, ukishakula chakula, ukipumzika, ukiota ndoto mara nyingi huwa zinakuwaga ni za kweli. Isiingie saa 9, isiingie saa 8. Ndio maana matajiri wengi ukienda dhuhuri, wakienda kuswali, wanakula na wanalala, maduka yao wanafunga. Chunguzeni, wanakuja kufungua saa 10 au saa 9. Na mida hii hapa kuanzia saa 8:30, saa 9 Na nusu mpaka saa 10. Haya masaa mawili ni masaa denja sana. Ukiota pale ya dhuhuri, kwamba dhuhuri ile umeota, kunakuwa na baraka yake kubwa sana pale. Na ndio maana unaambiwa si vizuri kumtembelea mgeni mida hiyo, yani kumtembelea mtu nyumbani kwake wakati gani? Wa adhuhuri, sio vizuri kumtembelea sana. Lakini ukiota kuanzia saa 9, saa 8, saa 7 ya usiku, saa 2 ya usiku, ndoto zote zinakuwa asilimia kubwa ni za uongo. Ndoto zote zinakuwa ni za nini? Ni za uongo. Kwa hivyo ndoto nzuri ni ndoto za alfajiri. Wanasema ndoto za nini? Za alfajiri. Pale kipindi kile adhana ya kwanza inalia, ukiota pale ndoto nyingi zinakuwaga ni za kweli, na ndio maana ndoto zile huwa zinakumbukwa kuliko ndoto mtu anazoota saa 8 za usiku au saa 7 za usiku. Ndoto za alfajiri zile mara nyingi huwa zinakumbukwa sana, na baada ya alfajiri kukata na kuondoka, ndoto zinazokuja ni ndoto za uongo zaidi, sio za ukweli. Lakini pia hata hiyo saa 8 au saa 9 ya mchana au usiku unaweza ukaota ndoto na ikawa ya kweli, lakini ikawa ni ya kuumiza. Ikawa ni ya nini? Ya kuumiza. Ndoto ya kuumiza ndio ile mtu ameota jua kali linawaka, joto linamfukuta, alafu anaota fulani amekufa, na kweli baada ya hapo analetewa taarifa ya msiba. Kwa hivyo zinakuwaga ni ndoto sio za furaha. Tuseme kuna ndoto za furaha na kuna ndoto za nini? Za majonzi. Ndoto za furaha zina muda wake na ndoto za majonzi zina nini? Zina muda wake pia. Tuseme la ilaha illallah. Swali la 8. Wewe uliuliza? Aya, mpe dada pale.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Fatma Mwinyi, natokea Bunju. Swali langu nauliza, mara kwa mara huwa naota nakimbiza na nyoka, napambana na nyoka, lakini wale nyoka hawanizuru. Na swali la pili, kuota watu walokufa mara kwa mara. Nilifiwa na jirani yangu, baada mwezi mmoja yule jirani alikuja ndotoni, nikamuota anakuja ananisalimia, tulikuwa tunaelewana vizuri tu, ananisalimia na kuniambia lini utakuja huku, na mimi nikamwambia mimi bado kwanza, ndio jibu nilomjibu. Tumswalie Mtume.
Aya, hilo swali la mwisho tunaanza nalo. Umemjibu vizuri kwamba bado upo upo kwanza. Maanake ungemjibu nitakuja siku ya pili, huenda na wewe kidole kingeanza kuuma mara yau watu wanafikia kwenye kaburi. Ndoto za kukumbukwa na marehemu sio ndoto mbaya, ni ndoto nzuri. Unapokumbukwa na marehemu kuna mambo mawili. Aidha kule aliko yuko katika kheri kubwa, aidha kule alipo yuko katika mateso makubwa. Unachotakiwa wewe ni kumnusuru kwa kumfanyia dua na kumtolea sadaka. Na ndio maana yake tunaambiwa tunapofiwa tujitahidi kuwasomea dua wenzetu waliofariki. Mimi jana nimetoka makaburini, nimeona yale makaburi jinsi yalivyobanana, waliokufa wale ni binadamu, tena mpaka nafasi unakosa. Binadamu mimi na wewe, sisi tuna ujanja gani mpaka leo tuko hai? Na kuulizeni maswali. Tuna ubora gani mpaka leo tuko hai? Na kuulizeni maswali. Lakini angalieni, Mungu wale kawahitaji na we Mungu kakuhitaji zaidi kuwepo duniani. Sawa sawa. Kwa hivyo marehemu anapokufa msomee khilasi tatu. Unamsomea nini? Khilasi tatu. Ukishamsomea khilasi tatu, mtilie ubani. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu warhamahu waskanahu fil janna. Mwenyezi Mungu amrehemu na amfanye kuwa miongoni raudhatu min riyadhil janna, kaburi lake kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi, na muondoshee adhabu katika adhabu ya kaburini. Kwa sababu wako ambao wamekufa, mtanisamehe, kwetu sisi Waislamu, mtu amekufa hajawahi kumsujudia Mungu wake. Hivi unategemea mtu anayesujudu kila siku msikitini na kuswali na kumwabudu Mungu, na wewe ambaye muda wa kumwabudu Mungu huna, mnaweza mkawa sawa? Mungu aliuliza hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsani, alafu akauliza hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Na kuulizeni swali hapa wote, hivi wanafanana wanaojua na wasiojua? Wanafanana wanaofanya mambo ya kheri na wasiofanya mambo ya kheri?
Lakini yupo mtu maisha yake yote yeye ni mambo mabaya, hajawahi kufanya kheri hata siku moja, hajawahi kumwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah hata siku moja. Wewe umwambie Mwenyezi Mungu astaghfirullah, unamkosea na Mungu unamuomba msamaha. Sifa ya mwanadamu ni kukosea. Ukikosea Mungu mwenyewe anafurahi, na anafurahi hasa ukimwomba nini? Msamaha, kwa sababu sifa ya kutokukosea ni ya nani? Mungu. Tuelewane vizuri, sifa ya kutokukosea ni ya nani? Ili mwanadamu uwe mwanadamu ni lazima ufanyeje? Na ukikosea ufanyeje? Utubu, uombe msamaha, taubatan nasuha, tubu ila Allahi taubatan nasuha wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Inatakiwa urudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo marehemu anapokukumbuka na akakuuliza utakuja lini, mfanyie dua, na wala msiongopeane hapa eti marehemu akikuita nawe unakufa. Hakuna hayo mambo. Kufa wapi? Unaweza ukakaa miaka 100 na ukamsahau yeye. Tena unaweza ukamuota marehemu kila siku, msongo wa mawazo ukakukaa katika ubongo. Wewe mwenyewe umesema jirani yako. Hivi nikuulize, mme wako uliyekuwa ukilala naye ubazi mmoja usiku, mnaitana darling, baby, my sweet, my husband, akifa usimwaze kweli? Kweli usimuote? Mimi mwenyewe mama yangu mzazi, chumba ambacho alikuwa anakaa na baba yangu pale kwangu, akija anasema mimi sitaki kulala hapa kwa sababu kilala namuota kila siku. Sasa bora nilale hata sebleni. Hataki kulala kwenye kile chumba kwa sababu ndo chumba ambacho amemuuguza zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka anafanya mpaka anakufa, kwa sababu amemkaa katika ubongo. Ili amtoke inahitaji tena mwaka, sio mtu katoka eda miezi mitatu, inahitaji zaidi ya mwaka tena vurugikiwe. Unajua kuvurugikiwa kukoje? Pamoja na utu uzima wako huo huo uvurugikiwe, afu atokee mtu akwambie nataka nikuoe, hapo sasa ndo akili itatulia vizuri. Mama, ndo maana umesema sana, manake unaelewa. Na dawa mtu ya kumsahau mmeo vile vile akishakufa, endelea kumfanyia dua. Akija mtu anataka akuoe, kubali, hata kama ukiwa mzee, kwa sababu huwezi kukaa wewe peke yako siku zote. Wewe sio malaika, malaika ndo wanakaa peke yao. Tafuta mzee mwenzio kae naye, tunakuozesha. Mfano bibi pale, kuna ule mzee anayekuja ana mke, tunakuozesha, mnaoana, mnakaa, maisha yanaenda. Lakini wewe ukae peke yako, wewe kama msaafu vile, uliona wapi? Tafuta mzee mwenzio, kaa naye, atakufariji. Akianza makone mwambie, nipe talaka yangu. Tena mkafunge ndoa kwa kadhi. Maana unaweza ukakutana na mzee akakukunguta kweli kweli, ukaanza kumwaza mmeo kila kukicha. Kwa hivyo hii ndoto ambayo umeiota ya kumkumbuka marehemu, nenda mfanyie ikhlasi tatu. Tena unaweza ukafanya hapo hapo moyoni sasa hivi, msomee ikhlasi tatu kwamba hizi ni kwa ajili ya ndugu yangu ambaye amefariki. Dua ya pili, jambo la pili, wewe ambaye katika uadui wa maisha, adui namba moja duniani anayetumika kwenye uchawi na kwenye vifungo ni nyoka. Nani? Nyoka. Kuna nyoka mweupe, kuna nyoka mweusi, kuna nyoka wa kijani, kuna nyoka mwekundu. Hakuna anayeota nyoka akaambiwa ndoto nzuri. Ukiota nyoka ni ndoto mbaya, awe wa rangi yoyote, hata awe mweupe, nyoka anabaki kuwa nani? Nyoka. Tunaambiwa nyoka akiingia katika nyumba yako, mwache siku hizi tatu, usimuue. Mwache ndani siku tatu, usimuue. Tuelewane vizuri. Ukimkuta siku ya tatu alikuwa nyoka kweli. Ukimkuta siku ya tatu hayupo, huyo alikuwa ni jini ametumwa kwako, au mchawi kaingia ndani ya nyumba yako, avunja na mguu mpaka alisikia mguu umelia ka, kumbe kampiga bisele. Muwe na huruma jamani. Saa nyingine hawa wanaoanga sio kwamba wanapenda, wako kwenye chama, wanaambiwa leo lazima uende ukaloge kwa Sheikh Abdul Aziz, nenda kabisa pale pale mlangoni. Wanatumwa hawa. Kuna namna ya kumnasa mchawi, siku nitakufundisha mchawi unamnasaje. Sema inshallah. Tena utamnasa kabisa live bila ya chenga. Hiyo live bila ya chenga utamnasa. Hapa unaona kwetu hapa tushamnasa mchawi. Alikuwa akienda mbele anarudi nyuma, anarudi mbele anaenda. Eti mtu nikuulizeni hapo pale nje kabisa, nje kabisa kule. Nje kabisa kwenye ardhi pale mtu anaweza akapotea? Mtu anaweza akapotea njia pale. Anaulizwa vipi? Ah, nimepotea njia jamani. Hivi njia kutokea hapa iko wapi? Yaani njia nyeupe ile pale, mtu anakuambia kapotea njia.
Au mtu unamkuta kwenye korido la uchochoro wako, anaenda anarudi, anaenda anarudi, afu anakuambia kapotea njia, utamuelewa? Ujue huyo ni dalili ya kuwa kwamba yeye ni nani? Mchawi. Sasa kakamatika. Nyoka ni ishara mbaya. Kwa hivyo ukikimbizwa na nyoka na yule nyoka akakung'ata, madhara ya kichawi yatakukuta. Lakini ukimshinda ni mafanikio kwako wewe. Akikushinda yeye ni mafanikio kwa yule mchawi aliyekuletea yule nyoka. Na tena katika wachawi ambao wamepitiliza, bundi anaweza asione ndani kama nyoka. Nyoka ni asilimia kubwa. Bundi anabaki yeye kuja kumaliza kutoa ishara tu ya msiba au taarifa mbaya, anatumika katika mazingira hayo. Lakini nyoka ni taarifa ambayo inaumiza kabisa. Kwa hivyo tahadhari, wachawi watakuwa wanakukimbiza wewe, aidha mafanikio kama umeolewa, aidha katika kazi, aidha labda katika kijumba ulichokuwa nacho, aidha katika familia, kwa sababu mchawi anaweza akawa ndani ya familia, nje ya familia, anaweza akawa rafiki, kikulacho kinguoni mwako. Unacheka na mtu wako, unakula naye, unaishi naye, unafurahi naye, ujue kwamba kumbe ni adui yako. Na haswa nyinyi kina mama, shoga ni azime basi nguo ya birthday. Au unamwazimaje mtu nguo ya birthday? Akienda kuinuiza, ukiitoa toa jumla. Tena unanuiza kabisa, nguo hii nimetoa jumla, nimevunja nayo mkataba. Iambie kabisa, wewe nguo nimevunja mkataba na wewe. Chochote kitakachokutokea huko mimi sihusiki. Alafu sema inshallah. Vunja mkataba nayo. Kwa sababu hiyo hiyo nguo inaweza ikaenda ikakumaliza. Kuna mtu aliibiwa nguo yake ya ndani tu kwenye majumba ya kupanga hivi, mnakaa vyumba huku vinne huku vinne, shoga akaiba nguo ya mwenzie kaenda kuipikia chakula. Kupika yule mwanamke blidi mpaka leo haikati. Ili blidi ikate inabidi tupate lile sufuria lililopikiwa chakula kwenye nguo yake ile ya ndani. Mwanamke mwenzie ndo kamfanyia hivyo, kumbe anamtaka mme wake. Haya, ukiona unaenda eda kila siku, wewe mwanaume wa kukaa eda siku zote yuko wapi? Yaani wewe siku zote mtu akaeda na unaona kabisa mtoto mkali kanenepa kila idara, si bora ukaoe mke wa pili? Wanaume uvumilivu hawana, uongo kweli? Nyie mnaweza mkakaa hapa miaka mitatu minne, lakini wanaume uvumilivu hawana hata kidogo. Na ili uwe mvumilivu, funga swaumu na usishibe sana. Ukishiba sana vingine vinakuwa na njaa, ndio kawaida ya binadamu hivyo. Kwa hivyo ili uwe mvumilivu, wewe jitahidi wewe unakaa na njaa tu na kuswali, kufanya ibada na kutembea na udhu sana, na ikiwezekana vaa ninja. Tena hata wanaume tunapoelekea itabidi tuanze kuvaa maninja. Sheikh Abdul Aziz unakutana na mkoti wake kama huu, unapiga ninja tu. Maana sheikh kama huyu mpaka leo anakaa hata mke hana, anahangaika na ubwabwa tu wa maulidi kila siku. Fanya uoe shekhe. Naam. Aya, swali la 9.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Pili Mauridi, naishi Tegeta, lakini ni mgeni tu. Mimi ni mtu wa nimekuja yani kiugeni. Mimi nina ndoto tofauti tofauti. Nilifiwa na mume wangu miaka kama 6 iliyopita. Mume wangu aliniacha nikiwa na mimba kama ya wiki 2. Baada ya kuwa nimejifungua, yani baada ya kuwa amefariki, alichukua kama miezi 3. Alipata ajali kwenye, yani ajali ya maji. Aliondoka kwa maji, alikuwa kwenye biashara zake. Tumekaa hapo, tumetafuta ndani ya wiki kama 3, tunatafuta maiti hatujaipata. Hatima yake tukawa tumekaa, nimekaa Eda. Ndani ya Eda ile nimepata misukosuko mingi. Mara mume wangu ananijia, anakuja anambia mke wangu, ndotoni, mke wangu mimi sijafa, naota maiti hatukuipata.
Maiti mliipata?
Mke wangu mimi sijafa, anakuja yuko na mama, ana mtoto mchanga, yani anakuja yule mume wangu akiwa katika hali ya yuko na mama kapakata mtoto mchanga.
Mama nani?
Yani kama mke.
Ah, okay.
Anaambia mke wangu mimi sijafa, nipo mke wangu. Naambia mume wangu, mbona muda wote umekaa mimi nahangaika na watoto, watoto shule imeshindikana kusoma. Sema mke wangu nipo sehemu moja inaitwa Rwanda, yani ni Kigoma huko. Ndio unaishi huko? Anambia ndio. Basi nashtuka usingizi, nikishtuka swala, muda wa swala. Natia udhu, na swali. Nimeenda hivyo kanisumbua sana. Hatima yake nikawa nimetoa malalamiko kwa mashehe, wakaniambia jitahidi
Kwa unasoma, yani fanya ibada sana tu, Allah atakunusuru. Nimekaa ndani ya miaka 7 baada ya kuwa nimejifungua, nimemlea mtoto wangu miaka 6. Mtoto kafunga miaka 6, nikapata wachumba, nikaona bora niolewe. Nimeolewa, nimekuja Mwanza. Mwanza huko nimempata mume ambaye ni imamu. Nimekwenda nikiwa kama mke mdogo. Baada ya kufika pale nimeteseka sana. Ahadi ya mimi na imamu ilikuwa ni mimi kuishi pale kwenye nyumba ya marehemu ya mume wangu. Lakini imamu alivyofika Mwanza akadai kwamba hawezi kukaa mbali na mimi, kwa hiyo niende Mwanza kama matembezi. Ilikuwa nakumbuka ni mwezi wa Ramadhani tarehe 27, akaniambia mke wangu, nakuomba uje angalau unipikie daftari ya siku 3 tu ndani ya mwezi wa Ramadhani kisha utarudi. Nikawa nimekubali, nimekwenda Mwanza. Kweli nimefanya hivyo. Tumekaa, baada ya Ramadhani nikamwomba sasa mume wangu, naomba nirudi kwa sababu mimi tayari nilikataa chumba, sikupenda kutoka kwenye nyumba ya mume wangu ili watoto wangu wasihangaike. Akanambia hapana mke wangu, siwezi kukaa mbali na wewe. Tumeishi hivyo, lakini bi mkubwa wangu ananisumbua. Tumekaa hivyo hivyo, nimevumilia. Hatima yake yani ikatokea yani vurugu kubwa, watoto wanaumwa, mimi ninaumwa. Hatima yake mume wangu akaona bora aoe tena. Kwanza siku moja nimeota, nikaota mume wangu kazingirwa na nyuki wengi. Huyu mume wangu huyu wa mara ya pili kazingirwa na nyuki wengi, nikashtuka usingizini. Nikamwambia mume wangu, nimekuotea, nimemuota lakini yuko kwa bi mkubwa. Nimekuotea umezingirwa na nyuki wengi mno. Wale nyuki tulikuwa wote tuko chini ya mti, lakini wale nyuki walikuwa wanakufuata wewe tu, kila nikijitahidi kufunika kitenge wanakufuata wewe. Hatima yake sijui ni nini mume wangu. Basi hakunijibu muda huo. Sasa yani mimi nilikuwa na wale mayatima watatu, nilienda nao huko na huyu mtoto mdogo. Basi hatima yake mume wangu akaniambia sasa nataka nikurudishe Kigoma. Nikamwambia mume wangu, sasa utanirudisha Kigoma hali hii? Tayari kule hali imekuwa sio nzuri, biashara nilizokuwa nazo tayari zimeharibika. Sasa unanirudishaje? Akaniambia nataka nikurudishe. Kwanza nimekosea, samahani. Alinunua kiwanja akasema nataka nikujengee uishi hapa na hawa watoto. Akanipa ile hati ya kiwanja, lakini jina likiwa ni la kwake. Akanunua na sehemu nyingine akasema hii sehemu mke wangu nimenunua kwa ajili ya msikiti. Kwa hiyo akanunua jumla ya viwanja vitatu. Alinunua viwanja vitatu akamwambia hiki cha kwanza hiki tayari naweka msingi. Akaweka msingi kweli, vyumba vitatu, choo, bara, nani, bafu, momo, akanipa ile hati. Hivi vingine viwili akaweka nayo hati hiyo. Baada ya hapo tumekaa, yani hali ikazidi kuwa ngumu, yani bi mkubwa ananipiga vita sana sana. Hatima yake mwanaume nikawa simuoni, haji kwangu. Kila nikimuuliza pesa matumizi ananiambia sina pesa, sina pesa. Mimi nahangaika na watoto, napika vitumbua, nauza mchicha, siku zinaenda alhamdulillah. Hatima yake nikashtukia sasa yule mume wangu ambaye alikuwa anakuja kwangu kwa siku anazitaka, kaoa tena mke wa tatu. Baada ya kuwa ameoa mke wa tatu ambaye ndio mpaka sasa hivi wanaye. Mimi nikawa nimepigiwa simu nikaja huku, binti yangu wa kwanza alikuwa ni mjamzito, akawa amejifungua watoto wawili. Nikawa nimekuja kumsaidia huku. Na mpaka sasa tunakuja naye kwenye dua hapa, lakini ana matatizo, ana tabia kuvurugwa kichwani. Basi nimekuja mimi nimekaa huku tangu nilivyotoka, tangu alivyooa mke wake huyu wa tatu. Baada ya kuwa mke wa tatu, akawa yule bi mkubwa akafukuzwa. Alivyofukuzwa kabaki na huyu mwingine, mimi nipo huku. Sasa mimi kila nikimpigia simu hapokei, anapokea yule bi mdogo. Na mpaka sasa hivi mume wangu ana hali mbaya, anaumwa, anasikia kaparalyze kuanzia miguu kwenda chini na mikono, yani hata simu anapokelewa na mtu. Kila nikipiga simu naambia sasa mimi ni mkeo aidha la, hanijibu. Lakini baadhi ya watu wanaambia mbona Imamu Ali anasema ameshakuacha. Sasa nilikuwa nauliza shekhe, naomba msaada wako, labda ujaribu kunisaidia ushauri. Je, nitakapokwenda Mwanza labda mimi nitakuwa bado ni mke, aidha nitakwenda kuomba labda talaka yangu, aidha nitafanyaje? Swali langu ni hilo. Naomba msaada.
Nafikiri swali lake la kwanza tumesikia pale kuhusu mume wake Ambaye amefariki kwa ajili ya maji, lakini amekuwa akimuota. Kwa mujibu wa muda ambao wameota ile ndoto, inaonekana katika mazingira ni kifo cha kimazingira. Kifo cha nini? Cha kimazingira. Sisemi kama yupo au hayupo, tuelewane vizuri ili usije ukaenda kuanza kuhangaika huko. Sisemi kwamba yupo au hayupo, kila kitu tunamwachia nani? Allah. Isipokuwa kwa mujibu wa ndoto inavyokuotesha, inaonekana kwamba huyu mtu yuko katika barzakhi nyingine, yuko katika maisha mengine, yuko katika himaya nyingine, na ndio maana ile maiti hamjaipata, hamjaiona mpaka leo. Kuna uwezekano mkubwa mno hata binadamu wa kuchukuliwa na jini na akaenda kuishi katika ufalme mwingine. Kuna uwezekano mkubwa sana hata binadamu akachukuliwa kishirikina na akaenda kufanya kazi za kishirikina na watu wakawa wanamuona. Nasikia mtu nimemuona Kigoma, nimemuona Mbeya, wanayemuona ni yeye yule, ila kivuli chake kimefanyaje? Kimefichwa. Hivi mfano nyinyi mnajua kwamba asilimia kubwa ya wafanyabiashara katika masoko yale mnayoenda ya vyakula, wale mnajua kwamba wengi wako uchi, mnajuaga? Mnajua kwamba wengi huwa hawavaagi nguo, ila nyinyi kwa macho yenu ya kulia vitumbua hamwezi kuona. Kwa macho ya vitumbua hamwezi kufanyaje? Kuona. Inataka macho yenye ibra, yenye utakaso, yenye kufunguliwa. Kama mchawi anakuja ndani ya nyumba yako na anakuchanja chali na haumuoni, utaweza kumuona mtu ambaye anauza vyakula akiwa uchi wa mnyama? Unajikuta asubuhi tu umechanjwa chali, na wengine mnawaona kwenye ndoto. Uongo kweli? Yaani nimemwona kabisa kwenye ndoto ananichanja, na kweli ukiamka umefanyaje? Umechanjwa, lakini umemwona kwenye nini? Kwenye ndoto. Na kuulizeni swali, nani kati yenu, kabla sijajibu swali lote, nani kati yenu kawahi kumuona mchawi live ndani ya nyumba yake au chumba chake? Tuhadisie mama ulimuonaje tupate faida.
Wasalamu alaikum. Mimi nina jirani yangu, naishi naye vizuri tu hata mpaka sasa, kwa sababu uliniambia mimi mpende tu, naishi naye hata sasa. Basi mimi nilikuwa tu nikimuota na mimi usiku. Asubuhi anakuja kusuka, mimi kazi yangu ya kusuka, lakini usiku namuota anazunguka nyumba. Wakati anazunguka ile nyumba namuona. Sasa mimi nimetolewa nje ya nyumba yangu, naona kama vile nimetoka, lakini kuna mtu kakaa mlangoni. Yeye sasa anapokuja kuzunguka, mimi nikaa natokeza hivi, yule mtu kakaa, akaa namuuliza huyu dada hapo ufunguo wake anaweka wapi wa nyumba yake, kwa sababu nilifunga. Akamwambia sasa mimi ni mgeni, wewe ndio jirani yako, utaniulizaje mimi? Mimi pia siujui. Akaondoka. Mimi namuona baadaye kufikia yule kaka akasema, mshangaa jirani yako ananiuliza ufunguo wa nyumba wakati mimi hapa mgeni. Basi ile ndoto inatoweka, lakini sio mara moja, mara nyingi nyingi.
Kumuona live mchawi ushamuona?
Nimemuona.
Na tuhadisie sasa live ulimuonaje?
Sasa huyo mchawi mimi nikaa naota hivyo hivyo, nimelala.
Unaota unamuona live?
Nilianza kuota kwanza. Nikaota nazunguka tena nyumba vile vile. Baadaye nikaangalia hivi, macho yangu yakafunuka. Sasa ndani kwangu kuna taa, ile taa ya mwenzangu ndio inapiga kwangu, kwa sababu ilikuwa sijaweka umeme. Nikamwona anazunguka, mwangalia kwenye dirisha anazunguka tena. Basi mimi kwenye nje nina simu tanki la maji tulilikata kati tunajengea. Mimi nikavaa bukta yangu vizuri, nikafunga nione ni kweli. Lakini wakati huo nilishafika sasa hapa. Nikaanza kuchukua yale, wakati maji tunamwaga, mafuta ninapaka, ndio nikamuona sasa anazunguka. Nikatoka. Kufungua mlango kidogo kaelekea nyuma. Kuelekea nyuma anazunguka, kuja tukakutana uso kwa uso. Amevaa kaniki, alafu
Huyo jirani yako. Huyo mwingine unamjua?
mwingine sasa. Akaa amevaa yeye sasa nilimuuliza, nikamwambia wewe umetokea wapi?
Unamjua?
Na saa hii saa ngapi? Kuangalia ni saa 8:20. Umetokea wapi? Akavunga vunga, sasa mimi nakaa Rombo, mimi nakaa Kimara Baruti. Nakaa hapo Rombo. Sasa nimekuja kumwangalia je Fatuma. Nikamwambia Fatuma hapa ni nani? Mbona nyumbani kwangu hamna Fatuma? Sasa mbona unazunguka? Akasema nilikuwa namtafuta mlango siuoni, sasa nikajua uko kwa nyuma. Nikamwambia sasa nimeshafungua mlango. Haya, mtizame wewe Fatuma. Haingii.
Kwani wewe mara napika mama ntilie hapo, kaniambia aliko tunafanya wote, kaniambia nje nilale kwake, nikamwambia wewe usinidanganye, wewe ni mchawi. Sasa umekuja kuniroga saa hizi, angalia mimi Mungu paka niamsha. Saa 8:20 namtafuta Fatuma, mnapika naye mama ntilie. Mimi sijakubali, sio watu wangu wakasikia chumba cha pili wakaamka. Mimi kwa ile nilishikwa kama na hasira, nikamwambia mzamishe kwenye pipa la maji. Mtie kichwa mzamishe. Oh dada usinani, nikamwambia hata kakae, nikamwambia hapo usikae. Usikae kabisa hapo chini kwangu kachimba chimba. Yaani alivyokamatwa sio kijana wangu alikuja hapa Ima, ndio aleta na Nuru. Akamkamata hapo yule bondia. Kumminya hapa akasema, ngoja basi nikwambie. Mmetumwa na jirani yako yule ambaye alikuwa nikimuota. Mimi dada mgeni, nikamwambia ni kweli nakuona sio mgeni, ni mgeni. Sasa wewe aliyekutuma ameshanishindwa, wewe anakutoa huko, mimi kanitoa Bagamoyo. Ndo kanileta hapa, nikamwambia sasa kanishindwa. Na mimi pia mtu wa Tanga Makorora. Na babu yangu mwalimu mzee mwenye chuo cha Tamtadei, mimi ndio nilichosomea. Ndio maana tumekutana. Sasa mimi nakuua. Akasema oh dada basi niachie, huyo mwanae ndiye anaitwa Fatuma si mwali ndani. Nikamwambia ndio, na Fatuma kweli mwali. Bahati Sharifu nishawahi kuelezea. Lakini ukaniambia mpende tu. Sasa mpaka ninavyokuambia sasa hivi, dua ninazofuatana na hapa nazo ninapokuja. Yeye amehamia Bagamoyo, hayupo pale, wapo watoto. Lakini watoto nawapenda tu. Hakai hapa. Alipokuja juzi juzi akasema nalima mananasi, akaniletea nanasi. Nanasi mimi kwa kweli sikulila. Kwa sababu mafuta upako ilikuwa sina, nikalikatakata nikalizika tu. Akaniletea mbaazi. Sasa kuna mbaazi kaupanda, yani umeangukia kabisa kwenye dirisha langu. Na wewe ushawahi kuzungumza habari ya mbaazi. Kila unakwaruza kwaruza kutoka kwenye bati. Kila nikitaka kwenda kukata na muangalia huko juu. Sasa kwa nini anampandia hapo unazunguka? Lakini hakai sasa hapo. Nyumba yake nzuri tu ameacha tena kushinda yangu. Ndio hicho. Lakini mchawi nimemkamata live kwa mafuta na maji ambayo tunachukua chukua hapo. Na lakini hawajaja tena hadi leo. Sema usiku wa leo paka walilia sana, mimi nikachukua tu maji ya kawaida nikanuia nikamwagia huko. Akaenda akalilia nyumba ya pili. Ndio hayo she yaliyokuwepo sasa.
Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu, tuna mitihani mikubwa sana haswa na watu wanaotuzunguka katika maisha yetu wasiokutakieni mambo ya kheri. Na mara nyingi mchawi akikushinda anakuita wewe nani? Mchawi. Mama, tumemwelewa vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, kukukinga wewe na familia yako na watoto wako na jamaa zako, na huyo mchawi Mwenyezi Mungu amfanye ili aweze kutoka katika chama cha kichawi. Tuseme inshallah. Swali la mwisho mama yangu pale, na kushauri ufanye maarifa, ukifika Mwanza uende kwa rafiki yangu shekhe mkuu wa mkoa wa Mwanza anaitwa Alhaji Shekhe Kabeke.
Allahu Akbar.
Sawa eh? Uende ukaonane na Shekhe Kabeke na umwambie kwamba swaiba yako Shariff_Majini ndio ameniambia nije nikuone. Mambo ya mashehe yanatatuliwa na mashehe wenyewe. Siku zote mvunja dini ni mjua dini, mtengeneza dini ni mjua dini. Na wallahi kina mama mnakutana na misukosuko mikubwa mno, mikubwa mno. Na ndugu yangu, kile kipande ambacho kimemtaja yule shehe utakikata jina lake, acha tu shehe tu vile vile, lakini jina likate, au litaja jina jina lake tutalikata kwa kumstiri, kwa sababu ile ndoto uliomuotea ni mapigo ambayo yeye anayapata. Vimondo, nyuki ni vimondo. Ukiota nyuki wanakung'ata, wanakushambulia, jua kuna jambo baya litakutokea. Kuna ndoto nyingine hazina stamina, yani lazima zitokee. Kwa hivyo wewe umemuotea na yeye ni msoma dini, alafu sio kila msoma dini anajua hii elimu ya nujumu. Wengine wamesomea masuala ya nahau, fiqhi, wengine wamesomea masuala ya Qur'ani, wengine wamesomea masuala yeye ni vitabu. Elimu, yani elimu ina namna yake, na kuburi pia ina namna yake. Mimi ninachokusihi, kama hajawahi kukutamkia kwamba nimekuacha, bado wewe ni mke wake. Sawa sawa jamani, eh? Ndoa ni makubaliano kati ya muoa na muolewa ji, si ndio?
Na ndio maana anayeulizwa umekubali ni wewe, sio mama yako mzazi. Anayetoa idhini yeye ni baba tu mzazi, na baba akiwa hayupo atatoa idhini kaka yako, kaka akiwa hayupo kadhi atatoa idhini uolewe. Kwa hivyo huyo mwanamke anayepokea simu ni wivu tu wa kibinadamu, kama binadamu wengine wanaleta wivu wa kibinadamu. Kwa hivyo wivu wao wewe usikutatize. Najua unampenda kwa sababu kumpenda lazima umpende. Mama ananung'unika anasema nampenda. Shekhe kakufikisha vizuri. Na mashekhe wanajua upendo. Tatizo lake ndio hilo, tukazidiwa maarifa. Huenda naye alichanganyiwa kidogo mambo. Mama ananung'unika anasema nampenda mme wangu, nampenda mme wangu. Lakini sasa ndo kasha stroke, hata kazi yenyewe atakuwa haiwezi. Kama talaka ukiitaka kaichukua uolewe na mwingine. Umeona bwana? Na kaongeza mke mwingine. Haya sasa mtu una stroke unaenda unaongeza na mke mwingine. Hati utaipata tu kama hati yako si utaenda kuiweka almuvoda mahakamani, utaenda kuweka zuio. Nenda kaweke zuio wai meza naye. Basi wai ukifika Mwanza usichelewe, nenda kwa Sheikh Kabeke, vitu vinavyostahili kwa sababu ile ni binadamu, kuna leo na kesho. Akifa maana yake anachukua huyo mjanja mwenzio. Na wanawake wana roho mbaya na wana roho nzuri. Wanaoongoza duniani kwa roho nzuri ni wanawake, na wanaoongoza duniani kwa roho mbaya ni nani? Wanawake. Anayekuumiza wewe ni mwanamke mwenzie, kwa sababu wewe ni mjane, ulitakiwa akupende, tena akupe upendeleo. Lakini pia hatujui upande wa pili, tumesikiliza upande mmoja. Kwa hiyo tunachotaka sisi, nenda kwa Alhaji Sheikh Kabeke, peleka hayo malalamiko yako, Mwenyezi Mungu atakufanyia wasa. Inshallah maswali haya zaidi mtayapata kuanzia kesho. Ukiingia katika YouTube ya Sheikh Shariff Majini International utapata faida ya maswali haya ambayo yameelezwa. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, atusamehe matendo yetu, atupe faraja katika maisha yetu, atuondoshee dhiki ya maisha katika maisha tuliyokuwa nayo. Allahumma amin, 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 amin. Wabillahi tawfik wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawaruhusu anayetaka Bukhuri Elishamdi atamwona Msauzi. Wenye appointment mtaendelea, ambao hamna appointment tutakutana Jumapili ijayo kwa maswali mengine na ndoto utakazokuwa nazo. Chochote ambacho kinakuumiza kama hiki, njoo kieleze hapa, tutakupa namna ya kukusaidia na ukapata ufumbuzi zaidi. Kwa hiyo mjitahidi kuweka akilini vile ambavyo mlivyokuwa navyo. Haya, tunawaruhusu inshallah, tutakutana Jumapili ijayo.
Sheikh Shariff.